Hello barasesi, mimi naitwa Oswald wa Nyavuni TV na leo tumeenda moja kwa moja hadi kwa mzee wa Kilinge ambapo tukitaka kuzungumzia hasa mechi ambayo ilipigwa hapo jana Simba Sport Club na Tabora United katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani hapo, na tunataka tupate mawili matatu kutoka kwa mzee wa Kilinge kuhusiana na mechi alivyoiona na hasa mpaka dakika 90 zilipofikia na nini alichokiona na kuna nini ambacho anaweza kazungumzia. Mambo vipi mzee wa Kilinge?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo vipi?
Fresh bwana, moja kwa moja mpaka kwako sasa hivi tunataka tufunze mawili matatu bwana, tumekufikia kwako, nataka utuambie hasa ule mchezo wa Simba Sport Club na Tabora United, wewe ulionaje?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye mmenitimbia leo usiku na ambaye mmenikurupusha kwenye mazoezi kulu.
Ndio.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Bwana, mimi nashukuru Mungu kwa mchezo ndugu yangu nimeuona, afu katika kuona kwenyewe maana nimeuona ilikuwa nilichokiona nilichokuwa nakitegemea kwamba lazima kitakuwa vile.
Hasa ni kitu gani ambacho unaweza ukatuambia kwamba ulikuwa unakitegemea hasa kuhusu ule mchezo wa Simba Sport Club na Tabora United?
Kwanza ilikuwa nategemea Tabora watacheza chini ya kiwango.
Ndio.
Nilichokuwa nakitegemea.
Ndio.
Ilikuwa nategemea Tabora watacheza chini ya kiwango ambao ukiangalia Tabora ilivyocheza tofauti na alivyocheza na Yanga Afrika. Ukiangalia Tabora alivyocheza tofauti na alivyocheza na Azam.
Ndio.
Yaani tunazungumzia zile big match.
Ndio.
Ukiangalia Tabora alivyocheza tofauti na alivyocheza na Singida Big Star.
Ndio.
Sawa eh? Yaani ukiangalia zile mechi tano zake zile saba alizoshinda sio Tabora yule.
Ndio. Yule ndio.
Na kama angekuwa akacheza vile, umeelewa vizuri, asingekuwa nafasi ya tano kwenye ligi.
Ndio. Ndio.
Sawa eh? Yaani ile mechi kacheza unaweza kusema kama na muungo alivyocheza ile Tabora mechi ile.
Ndio.
Na nilichokuwa nakiangalia mimi na fikira yangu kwa siku zote ndio kitu kilichoenda kutokea
Ndio.
kwa sababu kwanza ukiangalia Lage ni mtu wa Tabora. Ukiangalia Lage ni mtu wa Tabora na ukiangalia mkuu wa mkoa wa Tabora ni Simba, yani Simba kugalagala. Unaona kuna Simba ambao kindakindaki na Simba kugalagala, yani kwamba yeye hata kwenye matope anakoga.
Ndio. Ndio.
Sawa? Yule mkuu wa Tabora, mkuu wa mkoa wa Tabora ni Simba. Yani alichokifanya mwenyewe anafanyaje? Anakijua. Na ndio maana picha zao zimeenea baada ya kuisha nini? Mchezo.
Mchezo.
Kwanza alikutana viongozi wa Simba na Tabora baada ya mchezo, yani kesho leo ndio walikutana.
Je, kwa unaweza ukaniambia kwamba hiyo inaweza kuwa ni sababu ya Simba Sport Club kupata matokeo ya goli 3-0 pale katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi?
Hiyo inaweza ikawa sababu, tena sababu katika 100% zile mimi sitoi hata nukta moja. Yaani ni 100% kwa sababu nilichokuwa ninakitegemea. Yaani Simba walitembeza propaganda fulani ambao watu hawawezi kuijua.
Ndio.
Propaganda leo tembeza Simba katika ule mchezo ulikuwepo mgumu. Na watu wengi walitegemea kwamba Tabora kwa ubora wake atamhangaisha nani? Simba.
Simba.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa ukubwa ndio wadunduka, anaweza akapata matokeo lakini si kirahisi rahisi kama alivyofanyaje, alivyopata.
Ndio.
Ina maana katika asilimia wengi watu walikuwa wanasubiri Tabora ataplay nini katika ule mchezo, atatoa kitu gani katika ule mchezo, yaani kuna mpya gani atakuja nayo katika ule mchezo.
Ndio.
Tabora kama angecheza na nusu tu, nusu alivyocheza na Yanga, au angecheza na nusu kama alivyocheza na Azam, sawa, Simba angepata shida katika mashakani.
Ndio.
Kwa sababu gani mimi nilitegemea hilo? Kwa sababu Simba walitembeza propaganda aina gani? Yaani waliwapa Tabora pesa, alafu wakawaambia Tabora kwamba nyinyi ongeeni, sawa, ongeeni, yani kwamba mchezo yani iwe mind game, yani nibaki hivyo hivyo. Ongeeni kwamba nyinyi mechi mmefanyaje, mmikamia.
Ndio.
Alafu Simba wakaongea na mashabiki wao la kindakindaki, wachukue media kama hizi, wanafanyaje, wanauongelea ule mchezo kwamba Tabora umekamia mchezo wetu.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ili mradi kwamba wakifungwa watu wasijue kitu gani ambacho kimepita nje nyuma ya panzia.
Ndio.
Umeelewa? Ndio propaganda ilivyotengenezwa ule mchezo. Hii wanaelewa watu wenye akili timamu na sio wale Simba kugalagala.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Tunaelewa sisi wanaharakati kama sisi. Simba wakapa pesa na mpango ulioenda kutendeka ni mpango ule ule. Unajua Simba wanachokifanya, wanawapa pesa wachezaji wa timu pinzani wale wakali kati ya mabeki na midfield au goalkeeper.
Ndio.
Mafuadi Simba hawana yani mpango nao kuwapa nini, kuwapa pesa.
Ndio.
Yaani forward timu pinzani Simba yoyote hata iwe mzuri vipi, yani hizi nafasi za mbele hawana mpango nazo.
Ndio.
Yaani wao wanawapa mabeki pesa na golikipa.
Ndio.
Wakiona kuna kiungo ambayo yani msumbufu, wao ndo wanafanyaje?
Ndio.
Wanampa pesa. Sasa bila kupepesa macho, mchezo ule Simba kanunua. Mchezo ule Simba Kanunua bila kupepesa macho. We Simba unayejua wewe sasa hivi zaidi ya kupata Kagera vile alivyokauza mechi Kagera na yeye na huyu naye kauza mechi. Niambie timu gani ya mkoani ambayo alienda kucheza Simba hajapata shida? Ukiacha mechi hii hakuna. Jibu utatoa kwamba hakuna.
Hakuna, ndio.
Sasa ule mchezo ambao jinsi ulivyo mimi nilitegemea, ndio maana nikasema kauli yangu mara mwisho mnanioji juzi nilisema Simba mchezo ule kama hajapata penalti mnikate kichwa.
Hakuna, ndio.
Nakumbuka niliongea.
Ndio amezungumza hicho kitu.
Niliongea kama Simba hajapata penalti uje ukate kichwa changu hapa. Na kapata hajapata?
Amepata penalti.
Amepata.
Amepata, ndio.
Nikamwambia Simba mchezo wote ukiwa mgumu kati ya beki kutoa penalti ya hovyo au refari kutoa penalti. Umeelewa?
Ndio.
Baada ya pale Simba wanaongozwa magoli mawili. Umeelewa vizuri? Kilichoendelea pale yani Tabora sasa baada ya kufungwa la tatu, niambie kipindi cha pili alivyocheza Tabora ndio sasa na kipindi cha kwanza. Dakika za mwisho alivyocheza Tabora ndio Tabora yule sasa ataka kuanza kuja sasa. Umeelewa? Kwa kipindi cha pili kucheza mpira.
Ndio.
Lakini kipindi hiko karuhusu magoli mangapi?
Mawili.
Matatu.
Matatu.
Umeelewa vizuri? Maana yake ule mchezo ukiangalia, mimi nilitegemea Simba wananunua mechi. Hii jambo liko wazi na ushahidi upo. Yaani ushahidi upo, ukitaka wa sauti, ukitaka wa picha, ukitaka wa video. Simba wananunua mechi, wananunua wachezaji kuwapa pesa, na wananunua kuwapa marefari, na wananunua kuwapa viongozi wa timu pinzani. Hata mechi inayokuja hiyo, umeelewa vizuri?
Ndio.
Hiyo tutaizungumzia. Kuna habari mshozipata, wameshopeleka hela tayari.
Ndio. Simba wananunua mechi, Simba wananunua marefari na baadhi ya viongozi. Hebu tuweze kuzungumzia penati ambayo iliweza kupatikana ambayo ilisababishwa na Mpanzu. Penati ile imekuwa ni gumzo kubwa sana mtaani kwamba ilikuwa sio penati, ilikuwa sio hivi na hivi. Kwanza kwa wewe, namna ulivyoweza kutazama mchezo na ile faulu ambayo ilikwenda kufanyika pale, unaweza ukazungumziaje hasa ile penati ambayo ilipatikana pale kwenye ule mchezo ule?
Kwanza kabla ya penati kulifanyika faulo ambayo upande Tabora unaenda kushambulia upande wa Simba.
Ndio. Ndio.
Kulifanyika faulo karibu na 18 ya Simba. Umeelewa?
Ndio.
Refari akafanyaje? Akaacha ile refa. Yaani ina maana faulo walifanywa Tabora.
Ndio.
Sawa eh? Si refari akaacha.
Ndio.
Imeenda Kibu Dennis ukati anauchukua ule mpira kwa yule nani yule beki yule forward nani beki wao, anafuata ule mpira, alifanya faulo.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Ina maana faulo ya ngapi hiyo? Ya pili.
Ya pili.
Iliyosababisha wao kwenda kupata goli sasa na penalti.
Yeah.
Sawa eh?
Ndio.
Refari yuko pale pale, ina maana akaacha. Sawa eh?
Ndio.
Akaiacha na mpaka wenyewe wachezaji walipoa, hata wa Simba wenyewe walifikiria kama huyu refa anafanyaje? Anapiga filimbi. Sawa eh? Mpaka anatoka kwa Kibu Dennis ambayo yeye kafanya faulo, anaenda kumpigia huyo Mpanzu. Umeelewa vizuri eh? Ule Mpanzu kaukuta ule mpira, kakokota vizuri, katani ule mpira. Alichokifanya pale huyu beki nyuma, huyu kapteni wao huyu kaja miguu kaiweka hivi, yani kaiweka hivi, katanua.
Ndio.
Mpanzu yani kapiga chini makusudi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kajipigiliza chini makusudi. Hii wachambuzi hawataki kusema tu. Wanafiki kama kina Jabidari, umeelewa? Yani hawataki kusema tu. Umeelewa eh? Lakini baada ya pale kajidondosha yeye mwenyewe. Yani kipenati refa yuko pale pale. Umeelewa vizuri? Ina maana refa kafanyaje? Kaamuru kuweka wapi? Kuweka katikati.
Ndio.
Ile ukiangalia sio penati, hata kama ikawa mtu hajasomea. Yani hata mtoto mdogo ukimwambia hii penati anaweza kakataa akasema hii sio penati, ila kaamua tu refa kufanyaje? Mapenzi yake, kwa sababu yule refa kwao Kigoma na mtu wa Kigoma na refari ni Simba piu na anakadi ya Simba yule refa wakati.
Amina Kihando ni refari ambaye aliweza kuchezesha mchezo ule wa Simba Sport Club na Tabora United, na unaweza ukazungumzaje kutokana na maamuzi yake ambayo aliweza kuyafanya hasa baada ya faulu ile kufanyika na katika kanuni zile 17 za mpira, hasa kwa maamuzi yale aliyoweza kuyafanya?
Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Sawa, familia.
Ndio.
Nataka nikwambie jambo moja. Yaani watu wakae wajue kitu kimoja. Sawa?
Ndio.
Simba mwaka huu alichopangiwa, amepangiwa achukue kombe.
Kombe, ndio.
Asipochukua kombe, Mo hayupo. Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Asipochukua kombe, Mangungu hayupo. Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Mtafaruku unataka kuibuka pale, wakufa mtu. Bakora zinataka kutembea Simba, sawa eh? Wakufa mtu. Yaani asipochukua kombe Simba safari hii akachukua Yanga, umeelewa?
Ndio.
Chukua maneno yangu na yatunze humo. Amake haya kwaga yanakaa miaka na miaka. Umeelewa vizuri?
Ndio, sahihi. Sahihi.
Naongea hivyo. Chukua hiyo. Asipochukua kombe Mo hayupo.
Asipochukua kombe Mangungu hayupo madarakani. Sasa kitu anachokifanya, unafanya kitu kikubwa ambao kutumia nguvu kubwa kwa watu kivyovyote, kwa yoyote. Umeelewa vizuri?
Sema twende hapo hapo, umesema wasipochukua kombe Mo hayupo na pia Mangungu hayupo.
Yeah.
Je, Mo ni kujitoa au kuna nini kipo nyuma ya pazia ambacho unaweza ukatuambia kwamba Mo hayupo kwa namna gani hasa? Tunataka watazamaji wa Nyavuni TV wapate kuelewa ni kitu gani ambacho namaanisha kwamba wasipochukua kombe Mo hayupo, ndio maana wanatumia nguvu sana sasa katika kutafuta matokeo kwa nguvu zaidi.
Unajua kuna watu wanashindwa kuongea ukweli.
Ndio.
Umeelewa eh? Na ukitaka ukweli utaupata kwangu mimi tu, mzee wa Kilinge, upate sehemu nyingine popote pale.
Mzee wa Kilinge.
Mzee wa kupasua, yani mimi unajua mzee wa kuchana.
Iwa kupasua.
Umeelewa vizuri?
Mzee wa kunyoosha.
Mzee wa kunyoosha, yani mimi nitawanyoosha na nitaongea ukweli mwanzo mpaka mwisho.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu cha kunifanya hawana.
Ndio.
Ninachotaka kukwambia jambo hili moja. Sawa eh? Huyu Mo kwanza Simba mpaka sasa hivi wamebadilisha katiba. So walibadilisha katiba, wameweka katiba, wakaibadili tena katiba.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Serikalini kule bado mpaka leo kuna vuguvugu la Mo. Chupu aliyoifanya kaifanya chupu kubwa. Hii watu hawataki kusema. Umeelewa vizuri? Utulivu wataupataje? Utulivu kupata kwake lazima wabebe nini? Wabebe kombe. Umeelewa vizuri? Ili warekebishe mambo mengine. Sijui unaelewa vizuri? Huwezi kurekebisha jambo kwenye tatizo zaidi. Kombe umekosa. Alafu una tatizo, umeweka chupli. Kwa maana ni swala ambalo nini? Haliwezekani. Sasa kitu ambacho kilichokuja kitu kimoja. Sawa? Mabadiliko yaliyokuwepo nani Simba, serikali wameshawaambia haya tu ya juu, anzeni tena upya.
Ndio.
Mjadala uliokuwepo pale, yani wamewaambia waanze tena upya. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa kitu ambacho kilichokuwepo, mashabiki wao hawaelewi yani. Na Mo vile vile, unakumbuka kwamba hapa Mo aliondoka kabisa, anaishi Dubai. Unajua swala la kuishi Dubai Mo?
Ndio. Anaishi Dubai Mo.
Unajua swala la kuishi Dubai Mo? Wewe unalijua?
Ano, hapana sijui.
Haulijui?
Silijui ndio.
Mo katika mchia hakai tena hapa Tanzania. Amini mimi nakwambia. Afanye makazi hapa. Chukua hayo maneno yangu.
Kwa nini afanye makazi
Afanye makazi yule mzee wa chupi. Umeelewa vizuri? Ndio maana mambo yake yote anamalizia wapi?
Dubai?
Dubai. Akija hapa ananjunja, anaondoka. Akija leo,
Hasa kumekuwa na malalamiko mengi zaidi sana ya zinapokuwa zikicheza timu hizi mbili, hasa ikiwa ni Simba Sport Club pia na The Young Africans. Hasa sasa lawama waga zinakuja kwa marefa ambao amekuwa akichezesha mechi hizi, na hata ukiangalia mechi ya jana pia na kuhusu penalti ambayo ilisababishwa na Mpanzu pia imeleta gumzo kubwa. Je, unawezaje kuzungumzia hasa marefa wetu wa ligi yetu ya ndani, hasa malalamiko yamekuwa mengi sana dhidi yao?
kwanza kuzungumza kuhusu marefari wa jana, sio jana tu. Yaani ndugu mwandishi, wewe umeshindwa tu kusema mechi za Simba marefari unaonaje? Sawa eh? Kwa
Nikizungumzia mechi za Simba, malalamiko ya marefa yamekuwa ni mengi, hasa hata pia tukiangalia kwenye mchezo wa The Young Africans pia huwa ni matokeo hayo hayo, marefa lawama zinakuwa kwao zaidi.
yamekuwa mengi. Ndio.
Na ninapozungumzia hivyo maanake naweka kwa kujumlisha timu hizi mbili kubwa.
Mimi najua nini mna labda una balance, unaogopa tu kusema. Lakini katika Tanzania ni kati ya Simba na Yanga wanapocheza baada ya kuisha mpira, yaani ni wachambuzi gani wanachambua marefa na wachambuzi gani wanachambua mpira.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Timu gani inachambuliwa marefa na timu gani inachambuliwa mpira. Yanga wakicheza asilimia kubwa wanachambua mpira wachambuzi.
Ndio. Ndio.
Simba inapocheza asilimia kubwa wanachambua marefari, kwa sababu kitu ambacho kilichokuwepo kwa marefari wanachezesha Simba, wanachezesha kwa maagizo ya Karia.
Ndio. Ndio. Wanachezesha kwa maagizo?
Ya Karia. Hili liko wazi.
Wewe una ushahidi gani?
Hili liko wazi na halifichiki na jambo liko clear, liko okay, liko kila kitu. Kwanza kwa sababu TFF kidau Simba, Karia Simba, yule nani yule Mguto Simba, yule Ndimbo Simba, sijui nani, yani Simba wote, yani wote Simba. Umeelewa vizuri? Yani Karia kajificha kichaka cha nini? Cha Costi. Niambie mimi, mtu wote akiniambia Karia kacheza Costi mwaka gani, nampa hela. Akiniambia mtu wote Karia kacheza Costi mwaka gani, ninampa hela. Umeelewa vizuri?
Lakini yule Coast yule anajulikana Karia.
Nani? Karia sio Costi, Karia ni Simba.
Kwa sababu Karia tunajua milongo yake, misingi yake, alivyoingia Tanzania, alikozaliwa wapi, na kasomea wapi, na kakulia wapi, na kaja wapi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Liko wazi. Sasa hii kiburi anachopata marefari, umeelewa vizuri?
Ndio.
Ni kiburi ambacho yani kinatoka kwa mwenyewe ndo rais. Unajua, usiseme kwamba eti chama cha marefa ni kingine na huyu Karia ni mtu mwingine. Umeelewa vizuri? Yani rais ndo mwenye tamko, kafanya hiki. Wewe unafanya.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Ehe, rais ndo mwenye kusema nendeni mumpange refa fulani, mimi nataka hili. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ndo jambo linafanyika. Kwa Karia ndo anayetusababishia sisi kuwa katika maumivu Tanzania. Yaani unajua, nataka nikwambie jambo moja. Watu watasema Karia kafanya mengi. Hakuna mtu ambaye anayekosa kufanya kitu hata cha maana.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Tunapokuja jambo lingine la kitaifa huko, anafanya vitu vingine vizuri.
Ndio.
Tunapokuja jambo la kindani la mpira wa ligi ya ndani, Karia anakuwa muuaji katika upande mmoja kuiua Yanga Afrika. Kwa sababu Karia ipo klipu yake mimi ninayo, aliyosema kwamba Simba anatamani anatamani Yanga, yani hata kuiona hata inashuka daraja. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Nayo aliyosema Karia kusema kwamba natamani kuiona Yanga inashuka hata daraja, haipendi kuiona hata kimataifa inaendelea. Karia huyo huyo kasema katika vyumba maalumu kabisa. Na mimi kuna mtu kanipasia hiyo kitu. Umeelewa vizuri? Kwa sasa ukija katika marefa, marefa sio kwamba wajui. Marefa wanacheza kwa maagizo maalumu, na Simba wanawapa nini? Wanawapa pesa. Na pesa hiyo wanapata kutoka, yani kutoka kivipi? Yani wanapata jeuri hiyo kwa sababu Karia mwenyewe ndo anasababisha. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Simba wanawapa wale pesa. Umeelewa?
Ndio.
Maagizo yametoka kwenye TFF na Simba kawapa hela. Hivi refari atakosa kufanya chochote? Hivi kuna refa anaweza akafanya chochote, yani kuiacha hii faulo, afu huku ananie anapuliza filimbi. Kuiacha huku na offside huku anapuliza filimbi.
Lakini hapo hapo mimi naamini marefari sasa wanatumia sheria zao, sheria za kimpira zile 17 na tafasiri zake.
Marefa.
Sasa unawezaje kuniambia kwamba wanapata kauli kutoka kwa rais ambao ni Karia?
Yaani watumii sheria zao, yaani marefa wanatumia sheria ya Karia peke yake. Na refari wanatumia sheria za kina Mo, za Mo peke yao. Umeelewa? Wahindi watu wa chupli wa kupita hivi wanataka shortcut Wahindi kwenye mpira. Na ndio maana duniani kote hakuna tajiri Muhindi aliyechukua timu inayofanya vizuri. Duniani hakuna. Umeelewa? Kwa sababu hawatakiwi duniani ni watu ambao kupenda kuongaonga hela. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hawa marefa wanafanya sheria zao maalumu. Umeelewa vizuri? Wanachokifanya sheria zao maalumu.
Ndio.
Wanachokifanya wao kitu ambacho maagizo maalumu. Hawa marefa wanafanya makusudi. Unajua ifike wakati sasa hawa marefa sasa, umeelewa vizuri, tuwakongote.
Ndio.
Kwa sababu ndio wanachokitaka. Tunaishi nao Uswahilini.
Ndio.
Hawa wamepanga Uswahilini na wengine wamejenga Uswahilini. Hawakai Oysterbay wala hawalindwi na mahakama wala hawalindwi na kituo. Hawa sasa hivi tuwe kama Uganda. Umeelewa vizuri? Ndio wanachotaka Tanzania hii sasa hivi, kwa sababu mimi ninaamini hapa Tanzania hapa hatutakuja kukorofishana kwa sababu ya siasa.
Lakini unaona kama unahamasisha kitu ambacho si vizuri, hasa ni kuharibu mpira wa Tanzania.
So kuharibu mpira, yani Karia ndo marefari wake wanaharibu mpira. Lazima tuseme ukweli. Na hii waandishi wa habari kila siku wanalia na marefa hawa. Kila siku waandishi wa habari wanalia na marefa hawa.
Ndio.
Alafu wanamsifia Karia. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Si marefa hawa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sawa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sio kusema nahamasisha. Mimi sihamasishi. Ila kitu ninachozungumza pasipo kuwadunda wa marefa, pasipo hao marefa kuwachukua kwenda kuwabanika barabarani na kuweka ujumbe, mimi ninakwambia kabisa hawa watatuendesha na watatuharibia mpira na watazidi kufanya vitu, kwa sababu Karia yuko madarakani na marefari wao na marefa wao na jambo wanalolifanya wanalijua wao wenyewe kwa maagizo maalumu. Yanga wanashinda kutokana na pawa yao tu Yanga Afrika, lakini Yanga hawashindi kutokana na mama ni bebe kutoka kwa marefari. Yaani Simba wanashinda kutokana kwa marefari. Ukitoa kati ya Yanga na Simba waliopata favor kwa marefari, mimi nakwambia Simba ungeikuta nafasi ya 9. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini umeikuta nafasi ya kwanza, analazimishwa ili Yanga asivunje rekodi, yani abebe yeye kombe mara 4 kwa marefari wake wanachofanya. Sasa hawa marefa, mimi ninakwambia, mimi nimemsikia Godi Yanga leo anasema jana. Anasema hawa marefa tuwaangalie Mechi ya Simba na Yanga wakichezesha vibaya tunaishi nao Uswahilini, wanafupisha fupisha, Ugoda anafupisha fupisha. Mimi wa Kilinge nawaambia hivi, sio tusubiri mechi ya Yanga na Simba, wakongoteke kabla ya mechi ya Yanga na Simba, tuwabomoe kweli kweli, kwa sababu tunaishi nao huko Uswahilini, tunawajua. Sasa wakichukua kwenda kuwafungia fungia eti watelimusha daraja, sio kufanyeje, leo wanamfungia wakati Simba ameshampa milioni 5, milioni 10. Umeelewa? Referee wanampa milioni 10 haribu mechi. Umeelewa vizuri? Ukimfungia mechi 5 nani kala hasara? Milioni 10 mchezo. Sana anatumbua tu. Sasa hizi milioni 10 anazopata kwa kuongwa na Simba, basi akajiuguze ende Muhimbili, sisi tumvunje tu hata ugoko hata mguu, ili adabu iwepo.
Bale kuwapiga marefari sio maneno yangu tu, wakongote si maneno yangu, ni maneno ya mzee wa Kilinge. Akifunguka waga anafunguka kweli kweli, na ndio maneno yake hayo huyu shabiki ndaki ndaki wa Da Young Africans. Tukutane tena wakati mwingine, asante.